Mambo, tunatamani kujua majina yako, lakini kidogo sauti tuisikie baby.
Sasha Amiri.
Sasha Hamili. Sasha from wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam kubwa.
Sinza.
Mi kajua na kagongo la Mboto huko, kumbe Sinza. Unaonekana tu. Mambo, unaitwa nani?
Poa.
Mideko.
From wapi Mideko?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam kubwa pia.
Magomeni.
Migo Migo, mambo?
Poa.
Kidoti, vidoti, wakikuita kidoti wanakosea, waseme vidoti. Vidoti.
Naam.
From mimi nakufahamu, tushakutana kwenye Anganyika, kwenye hengo tofauti tofauti. Leo mdogo wako Mayasa ametimiza namba kadhaa hivi, una lipi la kumshauri na la kumwambia?
La kumshauri ni kwamba yani kuna vitu ambavyo anaviona havina msingi aachane navyo, vyenye msingi aendelee navyo ili maisha yasonge.
Lakini pia kwa siku ya leo tumeona vitu vingi sana ambavyo mmeshirikiana kwa pamoja na mdogo wako Mayasa. Changamoto gani ambayo mmekutana nayo mpaka kuiandaa hii event kufika hapa ilipofika? Tatizo.
Changamoto ni nyingi, ikiwepo tatizo la umeme. Kuna muda tunaanza kula keki umeme unakata, hiyo pia ni changamoto, na nyinginezo kibao zipo, ila hiyo ni kubwa kuliko, maana umeme ni kitu muhimu.
Pole sana. Madam, tattoo imeandikwaje?
Nahira.
Nahila ni nani?
Mtoto wangu.
Kwa kizaliwa mwingine unamwandika wapi?
Pande huu.
Akizaliwa mwingine?
Wawili mwisho.
Wewe sio kweli. Kwanza umependeza. So beautiful. Ni kitu ambacho natamani kujua kwamba leo mdogo wako Mayasa ama rafiki yako, mshikaji wako, sijajua wewe na Mayasa mkubwa naye, lakini sura yako ikionekana, wewe ni mama yake. Mama, umejisikiaje inavyofika kwenye ile stage ambayo unaenda sehemu leo unaenda kumzaa Mayasa?
Najisikia amani. Nafurahi mwanangu kuongeza mwaka mwingine. Hivyo.
Ni kitu gani ambacho ulitamani kumwambia pale au ulitamani kumwambia kutwa mzima ya leo ambayo mmeshinda wote kwenye pilika pilika za kuandaa hivi? Okay, hujashinda naye. Ulikuwa unatamani kumwambia kitu gani baada ya kutimiza namba? Maana ukiongeza namba moja ndio utu uzima unakuja. Una kitu gani cha kumshauri na cha kumwambia Mayasa? Kipi aache, kipi afanye na jambo gani ambalo yeye anatakiwa lifanye kwa maendeleo yake mwenyewe binafsi yake?
Ameshakuwa, achane na utoto, awe dada, awe mtu mzima, achane na mambo ya utoto, asonge mbele, afanye maisha.
Kutoka Sinza kumekucha Dar es Salaam. Tatizo hilo hapo hilo. Sasa hilo wigi shilingi ngapi rafiki yangu?
250,000.
Usiniambie.
Mm.
Hongera sana.
Asante.
Wewe umekuja saa ngapi mpaka umeweza kuwahi party au umerequest?
Nimefika hapa saa 6.
Saa 6.
Mm.
Party umeionaje na party zote ambazo umehudhuria Dar es Salaam?
Nimeenjoy binafsi. Sijategemea, mimi nilitegemea kwamba ninavyosikia Chalinze nikaamini kwamba ni sehemu ambazo sio, yani sijui, nilitegemea ni sehemu za kijijini, yani ambazo hazina vibe kama tulivyozoea watu wa Sinza, lakini nimekutana na vibe, nimeenjoy sana.